Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi katika mkoa wetu wa Mwanza ya mwaka 2022, mkoa wa Mwanza ulikuwa na jumla ya watu takriban 3,699,872. Kwa mwaka 2024, kwa namna ambavyo utafiti umefanyika, mkoa wa Mwanza unakadiriwa sasa hivi tunavyoongea leo kuwa na watu takriban 3,929,138. Ofisi ya Mkuu wa Mkoa imeendelea kusimamia utekelezaji wa shughuli zote kuanzia usimamizi wa familia, ikiwa ni taasisi muhimu ya malezi na makuzi ya mtoto, hususan katika kutekeleza ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto, uwezeshaji wa wanawake na vijana na watu wenye ulemavu kiuchumi, pamoja na usimamizi wa masuala ya haki na ustawi wa makundi maalum kama yalivyoainishwa katika sera yetu ya taifa na katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Malezi, makuzi na maendeleo ya ustawi na mtoto, hasa kwa wenye watoto wadogo, marekebisho ya tabia ya haki ya mtoto kisheria, pamoja na huduma kwa watu wenye ulemavu na wazee katika mkoa wetu. Mkoa wa Mwanza umefanya uchambuzi wa watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, ambapo jumla ya watoto 65,160 wametambuliwa, na kati ya hao watoto waliotambuliwa, watoto 30,664 wametambuliwa kwenye upande wa watoto wa kiume, na watoto wa kike waliotambuliwa ni watoto 34,496. Hodari unaoendelezwa kutekelezwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania inahudumia watoto wasiopungua 64,266 kutoka halmashauri zote za mkoa wa Mwanza kwa kuwapatia mahitaji muhimu ya shule, elimu, lishe na kuwezesha malezi kiuchumi, hususan watoto wanaoishi katika maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa kipindi cha 2021-2023, jumla ya watoto 11 walitambuliwa na waliasiliwa. Kati ya watoto hao waume, wavulana walikuwa ni 7 na watoto wa kike walikuwa ni 4, na kufanikiwa kupata wazazi walezi kwenye ngazi ya familia. Tumefanikiwa kurejesha majumbani watoto waliokuwa mtaani wasiopungua 595,000 walikuwa wanaishi na kufanya kazi mitaani, ambapo wameunganishwa na familia zao. Kati ya hao watoto 220 waliunganishwa ndani ya mkoa wa Mwanza na watoto 375 waliunganishwa na familia zao katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Geita, Kagera na Mara. Kwa hiyo watoto wanaopata shida kutoka Kagera, Mara, Geita wengi wanakimbilia hapa Mwanza. Hivi ninapozungumza sasa, chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu Mheshimiwa Amos Makalla, tumeanzisha kampeni maalum ya kuhakikisha tunaondoa watoto na kuwarudisha majumbani. Kampeni inayoitwa Mchukue mtoto mrejeshe kwa wazazi wake. Hivi ninavyozungumza tumeunda kamati kila eneo kwenye ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mtaa, na tumekubaliana kabisa na ngazi zote kuanzia ngazi ya mtaa mpaka ngazi ya wilaya kwamba ikitokea mtaa wowote kuna watoto walioko mtaani, kama pale kuna mtendaji wa kata, itakuwa ni moja ya kigezo cha kumuona kwa kweli hana sifa ya kuendelea kuwa mtendaji. Kwa sababu bahati nzuri tumefanya utafiti, tumegundua hawa watoto wanaokatisha masomo na wakaja mtaani wana wazazi wao. Kwa hiyo tumekubaliana hivyo, lakini tunapowapeleka huko kwenye wazazi wao, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwaachi wabaki kama walivyo. Tunawaunganisha kwa kusainisha pia mikataba. Tukimpeleka mtoto kwa mzazi wake, tunamsainisha mkataba kwamba mtoto huyu hatarudi tena. Lakini tunamkabidhi kule kwenye ustawi wa jamii ili amfuatilie kama kuna vitendo vya ukatili ambavyo vilimsababisha arudi mtaani, asiweze kurudi mtaani. Lakini wiki hii pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna kikao na wadau wote, kwa sababu tumegundua kwamba wanakimbilia hapa Mwanza kwa sababu wako baadhi ya wadau wafanyabiashara wanaowapa mahitaji ya msingi. Kwa hiyo na wao tunataka tukae nao tuambie, badala ya kuwapa hao wanaotembea wanaomba, wawezesheni huko huko walipo, kama wanahitaji madaftari, kama wanahitaji vifaa, kama wanahitaji chakula, zile familia zao kwa sababu zinafahamika, twende kule kule kwenye familia badala ya kuwaacha wanakuja kuombaomba. Tumejipa kampeni ya mwezi mmoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina imani mara baada ya mwezi mmoja kuisha, tutakaa chini tutathmini, tuangalie mafanikio tuliyopata na tuweke mikakati mipya ya kuhakikisha Mwanza bila kuwa na watoto wa mtaani inawezekana, kwa sababu watoto wa mtaani wote wana wazazi wao na wote wapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefanikiwa kuanzisha kwa ofisi maalum ya ustawi wa jamii, dawati la jinsia katika stendi ya mabasi ya Nyegezi, ili kuzuia watoto wanaoingia mitaani na kuombaomba, hasa wanaotokea katika mikoa mbalimbali ya nje katika mkoa wetu.
Katika kipindi hiki katika hilo dawati hilo tu peke yake la stendi ya Nyegezi hii ambayo ni mpya, tumefanikiwa kuwarudisha watoto mikoani watoto wapatao 223. Kwa hiyo mwenyekiti, unaona hicho ninachokueleza kwamba tumetaka tudhibiti kila maeneo, na sasa hivi tunajiandaa kupeleka na kituo pale Kamanga, kwa sababu kuna wengine wanaoingilia kupitia feri, kuna wengine wanaokuja kwa meli. Tunataka tuweke kituo kila pahala ili tudhibiti na kule Nyamhongolo, ili hao watoto wa mitaani kwa kweli wabakie kwenye maeneo yao